Kata ya Lyoma ni moja kati ya kata zinazojitahidi sana katika utekelezaji wa maendeleo ya wananchi. Kata hii inapatikana katika halmashauri ya wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza. Ipo taarifa ya utekelezaji ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha mwaka 2015-2020 katika kata hii. Ili taarifa iweze kuakisi kile kinachosomwa ama kuandikwa, viongozi wasimamizi hupata taarifa ya kufika na kutembelea sehemu hizo, hasa miradi inayotegemewa kupunguza kero za wananchi. Diwani wa kata hii Kasalali Mageni anapokea wageni marafiki kutoka halmashauri kuu CCM Taifa pamoja na wajumbe wengine marafiki ambao kwa udugu na ukaribu kati ya diwani huyu na wao wanashiriki pamoja katika ukaguzi na kuona utekelezaji wa ilani katika kata hii.
Hizi tofali zinazofyatuliwa ni kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya chama. Kata yetu haina ofisi. Kwa hiyo nimeamua kusaidiana na wenzangu kujenga ofisi. Kwa hiyo nimeamua kutoa tofali 2000. Kwa hiyo zitafyatuliwa hapa, tutaenda kwenye kiwanja chetu pale. Nafikiri kama kuna muda unaweza ukapita ukakiona, kwa sababu kiko karibu na sehemu tunayoenda. Tuna kiwanja chetu cha chama pale. Ilikuwa nyumba, ilikuwa ofisi ya ilikuwa imejengwa kwa tope, ikadondoka. Mimi sijaikuta. Nimekuta chama changu kinafanyia vikao chini ya miti.
Mheshimiwa Diwani ametoa tofali 2000 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kata ya Chama cha Mapinduzi. Makofi kwake kidogo. Moja kati ya mbinu ya ushindi ni mipango ya kujiorganize kuanzia chini. Mnayo ofisi ya kukaa chini kuzungumza, kupanga mipango yenu, kupanga mikakati yenu kwa ajili ya kwenda mbele. Kwa hiyo nikushukuru sana na tuwafikishie salamu kwamba katika kila kata tunazidi kujenga ofisi.
Shukrani kubwa sana kwako kwa ajili ya kuja kututembelea hapa. Karibu sana Lyoma. Huyu mheshimiwa nadhani tulipata chembe ya ngano ambayo toka kuumbwa misingi ya kata ya Lyoma hatujapata diwani mwenye hamasa ya maendeleo kiasi hiki.
Hapa ni afya.
Hospitali hii, dispensary ikikamilika, madawa yatakuja, waganga watakuja, manesi watakuja hapa, huduma zenu za kiafya zitakamilikia hapa, akina mama watajifungulia hapa, wazee watatibiwa hapa, watoto watatibiwa hapa. Hii ni mali yenu, na rais wetu anawapenda sana Wanabusule. Mtu atatoka kule ni mgonjwa, akitoka mlango huu ameshapona. CCM oye! Nani kama Kasalali? Nani kama Magufuli?
Na mimi niwaambie tu kitu kimoja. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli anawapenda sana na anapenda watu wanaochapa kazi. Endeleeni kuchapa kazi, endeleeni kuhakikisha wanakijiji wa hapa wanapata huduma bora za afya.
Hapa sasa ni wananchi na diwani wao.
Jembe ile kuweka kutoa tuna majembe. Jembe oya bandika bandua tuna majembe. Jembe oya chomeka chomoa weka majembe. Mageni Kasalali Mageni.
Pamoja na kwamba maendeleo yanafanyika kwa kiasi kikubwa katika kata hii, lakini changamoto hazikosekani, na changamoto kubwa hapa.
Anapoonekana kiongozi mzuri anayepambana na kuchapa kazi, wanakuwa na hofu. Anafanya kazi kwenye eneo lake, lakini bado kuna watu wengine wanatokea wana hofu kama kwamba ataenda kuvizia nafasi nyingine, wakati mtu anapambana kwenye nafasi yake kutimiza majukumu yake. Zipo kelele nyingi zinafanyika na viongozi wengine unaona wakubwa kwenye nafasi zao, lakini bado wamekuwepo kwenye nafasi kwa kulalamika, wakati viongozi hawa tuliwaahidi wananchi kutenda kazi na kutimiza majukumu yao.
Lakini si Lyoma peke yake, diwani huyu ni mfano hata maeneo mengineyo kama inavyothibitishwa hapa.
Ndugu zangu wa Lyoma, sisi kama vijana ambao tumeaminiwa na Chama cha Mapinduzi, Kasalali amekuwa mmoja wa watu ambao amekuwa ni mfano mkubwa sana. Mimi natokea wilaya ya Nyamagana, lakini huwezi amini Kasalali amekuwa ni mmoja wa mfano wa madiwani vijana ambao wanafanya vizuri katika jiji letu la Mwanza. Ndugu zangu, Kasalali tuendelee kumtunza.
Ni miaka miwili sasa tangu uwepo wa uongozi huu chini ya diwani huyu mpya Kasalali Mageni.
Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu, wakati mimi ninachaguliwa kuwa diwani, nilikuta idadi ya mabomba yanayofanya kazi yalikuwa mabomba kama 6 hivi katika kata nzima. Tulikuwa tuna hali ngumu na bado tuna hali ngumu kwenye upatikanaji wa maji. Lakini na mimi walau kwa mwaka wangu huo mmoja nimejitahidi, walau tumefufua idadi ya visima 10.
Lakini tumechimba visima vipya viwili.
Wapo waliorudisha kadi kwa wanachama wa vyama vingine na kujiunga na CCM wakikoshwa na utekelezaji ilani na maendeleo wanayoyaona hayana budi kusifiwa.
Nimepokea kadi ya Chama cha Wananchi CUF kutoka kwa mwenyekiti wa wilaya ya Kwimba ya CUF, kadi namba 1,544,408. Anaitwa James Jilala Ikombe. Karibu ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Sisi tumechukua hii kata ndani ya miaka 20 tukiongoza kata ya Lyoma, lakini yeye kachukua ndani ya miaka 2, maendeleo yaliyopo huwezi ukayasema. Ndio kitu ambacho kimenishawishi mimi kurudi CCM. Mheshimiwa Diwani Kasalali, hongera sana kwa maendeleo yako. Umenishawishi mimi, nilikuwa na nyadhifa kubwa ya wilaya.
Unene nali mwana chama okafu nosabi ombuli akachola kenguli ati ya mabasa nehaha echama ja CCM ebusule japande kanguli ati ja mabasa jigolo
Kuweka kutoa tuna majembe, jembe, oya bandika bandua tuna majembe,